Ni katika eneo hili la kibiashara la Giakanja huko Nyeri ambapo watu wawili wamefariki na wengine watano kupata majeraha mabaya ya moto baada ya kituo kimoja cha kusambazia petroli kulipuka katika eneo hili na kusababisha maafa haya na mali ya milioni ya fedha kuharibiwa. Kwa mujibu walioshuhudia mkasa huo, inadaiwa kwamba dereva wa lori moja la kusafirishia mitungi ya gesi alikosa kulidhibiti lori hilo na ndipo lilipogonga mlingoti wa stima lilipokuwa likiteremsha mitungi hiyo na kusababisha kituo hicho kulipuka na kuteketea moto.
Kazi. Gari ilikuja hapa, ile ilikuwa lori ilikuwa inaleta nini? Gas. Wakati ilifika hapa ikagusa kikingi ya stima. Kikingi ya stima naye waya zikatoa sparks, moto ukaanzia hapo.
Wazimamoto na maafisa wa polisi walikuwa na kibarua kigumu kukabiliana na moto huo uliokuwa ukisambaa kwa haraka, ingawa baadaye waliweza kufanikiwa kuuzima. Watu watatu kati ya watano waliopata majeraha mabaya wamefikishwa katika hospitali ya Kenyatta hapa jijini Nairobi kupata matibabu, huku wengine wawili wakisalia katika hospitali ya Nyeri wakipokea matibabu. Maafisa wa polisi bado wanaendeleza uchunguzi wa mkasa huo. Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.